Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kufahamisha machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imetangaza vita dhidi ya uuzaji wa dawa za kulevya ikiwa ni pamoja na kutishia kuwataja kwa majina na kuwachukulia hatua kali mara baada ya uchunguzi kukamilika na kuwabaini wahusika halali ambao huzisafirisha nje ya nchi kupitia viwanja vya ndege. Akizungumza leo bungeni mjini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Catherine Magige, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, Mheshimiwa William Lukuvi amesema baada ya kuwepo kwa wimbi kubwa la wauzaji wa dawa za kulevya ikiwa ni pamoja na Watanzania kukamatwa nje ya nchi, serikali imeanza kuchukua hatua madhubuti.
Kazi ya serikali si kutaja tu. Kazi ya serikali hawa watu ni kuwachukulia hatua, na serikali haiwezi kuwachukulia hatua bila kuwa na uhakika. Orodha hizi tukiwaonyesha zinazoandikwa humu ndani tutakwisha, hata humu ndani mumo wengi tu. Majina haya yanayotembea yako mengi sana, watu wanaandika wanavyotaka, lakini kazi ya serikali, hata tukiokota karatasi na majina mawili milioni, tunafanya uchunguzi na wale wanaothibitika wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Kama ni kutaja tu, mimi nasema si jukumu la serikali peke yake.
Tuendelee na Kurasa. Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania Dr. Hussein Mwinyi ameziagiza taasisi za afya nchini kuanza mchakato wa kupima utoaji huduma bora kwa kuzingatia viwango vya ubora vya kimataifa na kupitia mwongozo wa Shirika la Afya Duniani WHO. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kukabidhi vyeti kwa wahitimu 8 waliopata mafunzo ya upimaji sampuli kwa kiwango cha kimataifa, Dr. Mwinyi amesema kutozingatia vigezo vya kimataifa kumesababisha dawa nyingine kuingizwa kwenye taasisi za serikali na hivyo kusababisha hofu kwa wagonjwa wanaotumia dawa hizo.
Nawaagiza wataalamu wa uchukuaji sampuli ambao wanatunukiwa leo watumie ujuzi wa taaluma hiyo walioipata ili kupunguza makosa ambayo mara kwa mara hujitokeza katika sehemu za ukaguzi wa shehena. Hivyo, naziagiza taasisi zote za sekta ya afya zianze mchakato wa kupima utoaji wa huduma bora kwa kuzingatia viwango vya kimataifa kwa kupitia mwongozo wa Shirika la Afya Duniani.
Sijui ni ahidi kwamba hatutakosea tena, kama tukishakosea madhali sasa tuna viongozi wa sampling wako hapo waliosomeshwa vizuri, na hii itatoa aibu katika ukarasa wa shughuli zetu kama taasisi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto nchini Tanzania imesema itahakikisha kwamba masuala yote yanayohusiana na usawa wa kijinsia yanaingizwa katika mipango yote ya maendeleo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa idara ya uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali kutoka wizara hiyo Bwana Marcel Katemba mara baada ya kufungua mkutano wa kukutanisha wanaharakati wa masuala ya jinsia pamoja na maafisa waandamizi kutoka wizara hiyo.
Tatizo la ukatili wa kijinsia nafikiri ni swala la uelewa. Ni swala la uelewa ambalo linahitaji kila mtu katika eneo lake alifanyie kazi. Ndio maana unaona taasisi za NGOs na upande wa serikali kuna mipango ambayo wanaifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi kwa ujumla wanapata uelewa kuhusu haki za binadamu, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuishi, ana haki ya kulindwa na kupata heshima inayostahili. Sasa haya mambo yanayotokea ya upande wa ukatili wa kijinsia ni kutokana na upungufu wa uelewa wa watu ambao wanao, pamoja na taratibu ambazo watu wamezijengea.
Nadharia iliyoko kwenye sera inaweza kutekelezeka, inaweza ikazaa matunda tunayotarajia pale ambapo kuna uwezeshaji, yani kuna uwekezaji wa kifedha. Kwa maana kwamba ili kuweza kupunguza mapengo yaliyoko ya kijinsia katika sekta, katika ngazi mbalimbali, inabidi kuweza kuwekeza rasilimali.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.